Sana. Thank you.
Haya, asanti sana. Your Excellency the President, mimi nataka kushukuru sana siku ya leo. Wale wamezungumza wanajua Mheshimiwa Kiaraho kwa njia tofauti. Mimi nikiwa hapa naongea kama gavana, kama neighbor wa mheshimiwa na kama yule ambayo tulisoma shule moja. Na wakati tulikuja tukamaliza shule, akaenda upande wake na mimi upande mwingine. Baadaye tuliona hapa Ol Kalou kuna shida na tukawa na nia ya uongozi. Na kusema ukweli, mheshimiwa alikuwa anapenda hapa nyumbani. Nakumbuka nilipomwalika siku moja ili tutengeneze shule yetu ya Munyeki Primary School, yeye alikuja tukasaidiana, na baadaye nikamwambia mheshimiwa ya kwamba mimi niko na haja ya kutafuta kiti cha Member of Parliament cha Ol Kalou. Na wacha nikwambie nyinyi hamjui mheshimiwa. Mheshimiwa huyu ni mtu mzuri, lakini ukichezea yeye anaweza pia kukupiga chenga. Kama kuna mtu mmoja alipigwa chenga na mheshimiwa ni mimi, na nikakubali na nikasema yeye ndio mbunge wangu. Na niseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alipochukua kiti ya ubunge 2013, 2017 nikasimama gavana na yeye akanisupport ingawa sikufaulu. 2022 nikasimama gavana na yeye akanisupport na nikafaulu. Na kwa hivyo niko hapa kusema ndugu yangu, tulisema hatutazozana, tutakuwa marafiki na tumefanya mambo mengi ya maendeleo. Nisame tu mambo matatu nikikaa chini. Jambo la kwanza, mheshimiwa kuna barabara amewacha Your Excellency. Akasema sisi viongozi ambao tumebaki tukiongozwa na wewe Your Excellency our president, kwa sababu wewe ndio uko kwa kiti wakati huu. Barabara ya Ithagani kule Ngorika, barabara ya Tumaini, barabara hii inatoka hapa Mombi kwenda Siranga mpaka Boiman, barabara ya kutoka Shemba kwenda ng'ambo ile. Tutakuletea hiyo uone Your Excellency, ili utusaidie ndio matakwa ya mheshimiwa ikumbukwe siku zote. Jambo la pili, kuna sehemu mheshimiwa alikuwa amejaribu kuweka stima, lakini alikuwa amebakisha sehemu nyingi bila stima, Your Excellency. Na tungeomba ya kwamba utatusaidia ili tukamilishe, ili 100% ya wakaaji wa Ol Kalou constituency wawe na stima. Your Excellency, niongee mambo ya university kidogo. University ambaye tulikuuliza na mheshimiwa utusaidie ianze hapa Nyandarua. Your Excellency, nataka kuambia university sasa imeanza. Hata watoto wa university wako hapa. Watoto wa university mko wapi? Pigia hawa makofi. Hawa wanafunzi wanasoma pale. Tulikuwa wanafunzi 300, sasa tuko karibu. Commission of University Education wamesema watatupea 780 students. Hatuna nafasi infrastructure yao. Your Excellency, tunakuomba hapa Captain, kwa sababu ndio tutafanya renovation kuwa na university, utatusaidia. Wanafunzi hawa wanafanya Bachelor of Education pamoja na mengine, wanahitaji buses ya kwenda teaching practice. Tunakuomba Your Excellency, ukitoka hapa leo, kama unaweza sema kitu university yetu wapate bus moja ama mbili ya kwenda teaching practice, tutashukuru sana. Your Excellency, tunaomba pia mambo ya hostel hapa university yetu, na mimi najua hiyo mambo utatuangalia. Nikushukuru sana Your Excellency, kwa sababu wakati ulisema hospitali yetu ya JM utatusaidia na milioni 800 Contractor ako kwa site anaendelea, na hivi karibuni tutakuwa na level 5 ya kwanza hapa Nyandarua. Your Excellency, tunakushukuru. Your Excellency, nikienda kumaliza nikuombe kwa sababu ya stadium yetu ya Ol Kalou. Mimi ninajua uko na plani yake. Tutafurahi and in the honor of Mheshimiwa Kiaraho tukiona kabla ya mwaka mwisho wa mwaka huu hiyo stadium yetu ikiisha. Mambo ya Ol Kalou Railways hiyo sitakusumbua, nitaongea na waziri wako wa transport, najua atatusaidia. Mimi nataka kuuliza nikimaliza, watu ya Ol Kalou, watu ya Ol Kalou, muko hapa? Naomba tuwe na amani, tukae kwa furaha, na niwaambie mimi kama gavana wenu, hiyo nafasi imebakishwa na mheshimiwa wenu. Kabla mjapata mheshimiwa mwingine, tutashirikiana kama viongozi wa county na wa national kuhakikisha hakuna kitu nyinyi mtakosa. Mko sawa sawa? Kwa hivyo mtulie na muwe na amani. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, Your Excellency.
Asante sana gavana wetu.